We. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Bwana, ongeleni kwa kutinga fainali kwa mara ya kwanza. Imetokea hivi. Nini mlikuwa mnakiongea mkiwa kabla mchezo lakini baada ya mchezo?
Kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo salama. Tunashukuru Mungu, hamna mtu yote aliyopata injury. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tumeingia kwa heshima na Mungu, na Mungu ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tumeingia kwa heshima, lakini na sisi wenyewe kuna mikakati tumeshapangiwa na teacher jinsi ya kucheza na Namungo. Kwa hiyo tulivyoingia ndo kama hivyo mlivyoona tulivyofanya.
Unaona mmewapa daraja Simba, lakini pia mmewapa daraja Namungo. Hii ina maana gani?
Kwanza kingine kujiamini, tunajiamini vizuri, tunacheza mpira, tunajiamini, tukifunga kama unavyoona tunatulia, tunaanza.
Wewe ndio top scorer kwenye kikosi hiki cha Mlandege kwenye mashindano haya. Nini unawaambia ma top scorer wengine? Maana wapo kina Kazadi ambaye ana goli 5 katika mchezo wake miwili aliyocheza.
Kwanza ni wachezaji wazoefu, tunaiga kupitia kwao. Kwa hiyo tunazidi kujiiga ili tupate vitu vingi zaidi.
Kuna stories zinasemekana hapa Zanzibar unafananishwa na Kibu Dennis. Hii imekaaje?
Hapana, sema si ndio unaona kama hivi yani maumbile ya mtu na Kibu Dennis alivyokuwa ndo kama hivyo mnavyoona wanifananisha, lakini sivyo.
Unajisikiaje kufananishwa na Kibu Dennis?
Ni kawaida sababu ni mchezaji mzuri, ni mkubwa. Nashukuru.
Furaha yako ikoje nyinyi kama wachezaji?
Furaha yangu ya kwanza ni nzuri sababu tumeisaidia timu kwanza kupeleka hatua nyingine, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikosa goli pale baada ya kupiga nyavuni kapiga nyavuni, ulisikiaje?
Nilijisikia vibaya kwanza, nilitoroka mchezoni kwanza kabisa.
Nini kilikutokea pale? Kwa sababu wengi wanaamini pale kwa uwezo wako pengine ungefunga, lakini mambo yakawa tofauti.
Mimi pale mwenyewe sijui imetokea nini, mimi mwenyewe nawaza sana. Sio kawaida yangu kukosa sehemu kama hiyo.
Sasa mipango yako ni ipi? Unatamani kuja kucheza soka la Bongo?
Mipango yangu ndio hiyo, sababu mimi ni mchezaji. Kwa hiyo napenda sana kuenda kucheza Bongo na ninahitaji pia. Nikipata nafasi naenda nifanye vizuri zaidi hapa. Sababu hapana, sija kucheza Bongo.
Unahisi hii ni fursa ambayo umeitumia vizuri kuonyesha uwezo wako ili vilabu vinavyotokea Bongo viweze kukuchukua?
Ndio, nafanya hivi ili kuonesha uwezo wangu upo wapi, ili nipate nafasi kwenda mbali zaidi sababu ya hapo, umeona? Sababu huku unaonesha uwezo wako lakini maslahi sio vile, tofauti na Bongo.
Sawa. Hebu unaweza kuaga kwa ile style yako ile. Waage mashabiki wako bwana, waage bwana. Tuage bwana. Waage bwana. Tuage tena. Huyo, huyo.